Mikononi mwangu nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kampeni za shika kasi vyama hali tete, ni kilio cha ukata, vyama tisa Zanzibar vya suasua kuzindua kampeni zake, ukata watajwa, ugombea urais wafunguka. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Nukuu ya Mwajuma Noti ikisema, yaani haya magari na yaita mashetani nyonya damu, bora tu tungepewa Costa Toyota tukapakezana timu nzima, lakini kusaidiwa usafiri hatukujua kama tunapewa gari hizi, basi tutapambana nazo hivyo hivyo. Habari picha inamuonyesha Said Sud Said AAFP, Juma Ali Khatibu, Ada Tadea, Leila Hamis NCCR, Hamisi Mgau NRA pamoja na Hamadi Rashid ADC. Yaliyosemwa Askofu Munga Kiagwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mawakili wa serikali TLS watoleana uvivu Dar es Salaam. Chama cha mawakili wa serikali PBA kimetoa wito kwa chama cha wanasheria Tanganyika TLS kuzingatia maadili ya taaluma ya sheria na misingi ya undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika Samia atoa kauli bei ya mbaazi na korosho Mtwara. Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan amesema endapo atashika hatamu serikali itahakikisha bei za mazao. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika matumaini taifa huru la Palestina ndani ya Umoja wa Mataifa. Dar es Salaam, dalili za uhuru wa Palestina zazidi kuonekana kufuatia uungwaji mkono wa mataifa 150 ikiwamo nchi 4 zenye kura ya turufu katika Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa ambazo sasa zinatambua rasmi taifa hilo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 15, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele.